Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tumeitana tena tarehe ya leo, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2021 kwa ajili ya kufafanua na kueleza kidogo kuhusu ripoti ya kamati ndogo ambayo tuliiunda kwa ajili ya kuchunguza hasa mwenendo wa kifo cha ndugu Abdurahman Issa Mohamed ambaye alikuwa anaendesha lori tenka ambalo lilikuwa linakuelekea Tunduma likitokea upande wa Dar es Salaam. Mtabaini kuwa tarehe 28 tuliripoti baada ya kuona kuna picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba askari wa jeshi la polisi walitumia nguvu ya kumpiga hadi kumuua dereva ambaye nimetamka jina lake hapo awali. Ni dhahiri kwamba niliunda kamati ndogo, kamati ya uchunguzi, kamati ambayo ndani yake ilikuwa ina watu wasiopungua wengi, kwa maana kwamba ndani yake ilikuwa na watu wasiopungua 7. Na watu hao wasiopungua 7, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya usalama wa taifa, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya wakili wa serikali, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye anatoka kwenye jeshi la wananchi Tanzania, na huyu pia professional ni daktari. Lakini pia kulikuwa kuna mtu mmoja anatoka magereza ambaye pia kitaaluma ni mwanasheria. Alikuwepo mtu mmoja anatoka TAKUKURU, alikuwepo mtu mmoja anatoka uhamiaji. Hawa wote walifanya composition ya watu wasiopungua 7 ambao waliunda kamati niliyoita kamati ndogo ya kuchunguza kifo cha bwana Abdurahman Issa Mohamed. Baada ya kuunda tarehe hizo, tuliwakabidhi hadidu za rejea, na ambazo hadidu hizi za rejea walikuwa nazo ikiwa ni pamoja na kufuatilia historia na yale maelezo yote ambayo ilikuwa yanasemekana kwamba mgonjwa huyu, kwamba bwana Abdurahman Issa Mohamed alikwenda kulazwa katika hospitali ya Chimala. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nianze na historia hii kidogo, kwamba ni kweli kabisa kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza marehemu alifika katika hospitali ya Mission ya Chimala ambapo alilazwa na kupatiwa matibabu ambayo hayo matibabu yalimchukua kwa muda wa siku moja. Hata hivyo, tarehe 27 iliamriwa kwamba ndugu Abdurahman Issa Mohamed kutokana na hali yake aliyokuwa nayo apimwe vipimo vya mionzi, ndipo ilipopelekea kupimwa x-ray, akapiga x-ray na baadaye kupata majibu ambayo ilikuja kuonekana ana matatizo makali ya homa ya mapafu. Taarifa hii ilisababishwa na yeye kushindwa kupumua vizuri, yeye kushindwa kuwa na nguvu na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe hii 27 ambayo alipata vipimo, alipimwa katika hospitali ya Chimala, na ambapo na waruhusu ninyi sasa waandishi wa habari muweze pia kutawanyika zaidi mahali alipopita ili kuweza kupata data sahihi. Hata hivyo, mgonjwa huyu alikuwa ameambatana na rafiki yake mmoja ambaye jina lake halikufahamika, na ambaye kijana huyu aliomba yeye kwa kushauriana na ndugu zake wengine kwamba wangeliomba mgonjwa huyu aende kupata matibabu Tunduma, ambako ndiko alikuwa na ndugu, jamaa na marafiki. Jopo la madaktari lilikaa ili kuangalia kitu ambacho kinaitwa kuruhusiwa au kutoruhusiwa, na baadaye jopo la madaktari likamruhusu na kwamba atakapoondoka sharti mojawapo asiendeshe gari. Na huyu kijana aliyekuwa naye alikiri mbele ya madaktari kwamba atapakiwa kwenye gari lake wakati dereva mwingine akitafutwa kwa ajili ya kuliendesha gari ambalo lilikuwa likiendeshwa na Bwana Abrahiman Isa Mohamed. Zaidi ya hapo, vipimo pia vilionyesha alikuwa na urinary tract infection, yani UTI, lakini pia alikuwa anajisikia mwili kuchoka. Pia mgonjwa alieleza kuwa na historia ya ugonjwa wa pumu, ambayo historia hii ya ugonjwa wa pumu yote imeandikwa katika cheti ambacho inaonekana kabisa madaktari walimpatia kama sehemu ya kuanza kumsajili mgonjwa mpya katika hospitali ya Chimala. Hata hivyo, baada ya kuruhusiwa alikuwa pia amekwisha pata dripu pamoja na sindano, na ndiyo hasa dripu iliyomfanya kulazwa ili kumtafutia ahueni ya kimatibabu. Kama nilivyokwisha sema ndugu zangu, baada ya huyu bwana kuruhusiwa akaondoka, lakini kitu kingine tena cha kushangaza, alikwenda kuichukua gari ambayo alikuwa akiiendesha na kuanza kuiendesha kuelekea Tunduma. Ndugu zangu waandishi wa habari, kabla gari hii haijafika mbali, ilionekana baada ya kuripotiwa na wasamaria wema kwamba gari ilikuwa inayumba yumba na kwamba mahali fulani walipishana na gari na lori mojawapo ambalo lilisababisha kuvunjwa kwa side mirror, na ndipo wasamaria wema wakaripoti katika kituo cha Inyala kwamba kuna gari ambayo inayumba na kwa hiyo waikamate kwa sababu ina mlevi ndani yake. Hata hivyo, ndugu Abrahiman Isa Mohamed, Mungu amrehemu, alisimamishwa mara tatu na jeshi la polisi, lakini mara ya kwanza alikaidi, mara ya pili alikaidi, na mara ya tatu ikabidi askari wawasiliane na kuweka vizingiti barabara, yani vile ambavyo sasa vilisaidia kuona kwamba hapa pana jambo la hatari, na ndipo akasimama. Askari kwa majina yao nimeyaandika. Wao awali kabisa walianza kulihisia gari kwamba inawezekana halijabeba mafuta kama inavyoonekana, inawezekana labda limebeba bangi, mirungi, madawa ya kulevya au magendo mengineyo tofauti, na ndipo hapo walipoamua kulisimamisha gari hilo kwa nguvu. Hata hivyo, baada ya kusimamishwa, ndugu bwana Abrahiman Isa Mohamed aliamriwa kushuka ndani ya gari kama ilivyo sheria ya kawaida kwa askari kumlazimu dereva kushuka ndani ya gari ili aweze kujibu kwa nini anatembea kwa kupinda pinda na kwa nini anatembea kwa kugonga pia hata magari mengine ambayo yalikuwa pembeni yake. Hata hivyo, ndugu Abrahiman Isa Mohamed alikaidi pia agizo hilo la askari, na ndipo askari wakamshusha kwa nguvu kwenye gari lake kama ambavyo taarifa imeonekana. Kwa baada ya kukaidi kushuka kwenye gari, polisi waliamua kumshusha kwa nguvu kutokana na kukaidi amri halali ya polisi ya kushuka kwa hiari. Nasema amri halali ya polisi ya kushuka kwa hiari kwa sababu katika vyombo vya dola mtu yeyote unapoambiwa simama au fanya kitu chochote, ni kwamba lazima utii sheria hiyo bila shuruti ili kuweza kulisaidia jeshi la polisi kuweza kufanya kazi zake vizuri. Mgonjwa hata hivyo alishushwa, watu wote, askari wangu wote wakiwa wanaelewa na kujua kwamba mgonjwa huyu, kwamba dereva huyu alikuwa ni mkaidi, alielewa ama kuwa na usingizi mkali, lakini bado aliamua kuendesha gari hilo. Hata hivyo walimkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Inyala ambako aliwekwa lock up, na baada ya muda akaanza wakamuita ili kutoa sasa maelezo mazuri kwamba kwa nini alikuwa anaendesha gari kwa namna hiyo. Hata hivyo, ndugu Abrahiman Isa Mohamed hakutoa ushirikiano pia mzuri, na ndipo wakaamua tena kumrudisha lock up kwa ajili ya taratibu zingine za kiupelelezi na za kiuchunguzi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na polisi, walimfikisha mgonjwa katika hospitali ya kwa mujibu waliotolewa na maelezo ya polisi ni kwamba ilipofika kuanzia saa 1 mpaka saa 2, Askari aliyekuwa kwenye lindo alibaini kwamba kulikuwa kuna mtu anajipiga-piga ndani ya lockup, na ndipo kufika ndani ya lockup na kumuona Bwana Ibrahim Isa Mohamed akiwa ameishiwa nguvu, kuhema kwa shida, na kwa mantiki hiyo ikaamriwa apelekwe katika kituo cha hospitali, apelekwe katika hospitali ya Igawilo. Hata hivyo, kabla hajafika katika hospitali ya Igawilo, askari pia aliripoti kwamba hali ya mgonjwa ilikuwa ikibadilika, na hivyo ikaamuliwa apelekwe katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Walipofika kabla kidogo ya Uyole, walipogundua kwamba mgonjwa ni kama hali yake imekuwa worse, ndipo ikaamuliwa tena kwamba akimbizwe katika kituo cha polisi, akimbizwe katika kituo kidogo cha afya cha Igawilo ili kuweza kuokoa maisha yake. Mgonjwa alipofikisha katika hospitali hiyo alipokelewa na daktari wa zamu, majina yake yako hapa, majira saa 3:15 usiku, na daktari huyo alienda kumuona mgonjwa akiwa kwenye gari na alithibitisha kwamba mgonjwa huyo alikuwa amefariki, na baada ya hapo alitoa kibali cha mwili wa marehemu kupelekwa chumba cha kuhifadhia maiti. Ndugu wanahabari, maana yake kwa lugha nyepesi, mgonjwa hakupata matibabu ya aina yoyote katika hospitali ya Igawilo ambako ndiko alipelekwa kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kwa mujibu wa uchunguzi sasa uliofanywa na madaktari akiwemo mbingwa wa mambo haya ya upasuaji pathologist, amethibitisha kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni tatizo la upumuaji kutokana na homa kali ya mapafu, yaani kwa Kiingereza wanasema respiratory failure due to acute severe pneumonia. Na pia baada ya kumchunguza mwilini alithibitishwa kuwa mwili wa marehemu haukuwa na majeraha ya aina yoyote wala damu kuvilia ndani ya mwili kwa kuna kuonyesha kupigwa. Na kwa mantiki hiyo polisi pia walieleza kamati kuwa baada ya kufanya upekuzi kwenye gari husika hawakukuta nyaraka zozote ambazo ziliweza pia kuthibitisha aina au ufaji wa marehemu. Na pia ndugu zangu waandishi wa habari, maswali ambayo tulikuwa nayo kwamba mgonjwa huyu alifia lockup ama alifia hospitali, ni dhahiri kwamba mgonjwa huyu hakufia hospitali bali alifia njiani kabla ya kupewa matibabu. Je, lockup alikokuwa alifikishwa huko akiwa amebainika kwamba anaumwa au la? Ni dhahiri kwamba askari wote walikuwa hawajabaini kwamba ndugu Ibrahim Isa Mohamed alikuwa anaumwa, na dhahiri wao walichukulia kule kukaidi kwake kuto kusimama, kuto kushuka, na kwa mantikio walimweka kwenye kundi la watu ambao walikuwa wanakaidi amri ya jeshi la polisi. Hata hivyo, kuna maswali mengine mengi ambayo yasemekana ushushwaji wa kwenye gari waliotumia askari alijibamiza chini na kwa mantikio kusababisha mvujo kwenye kichwa chake. Jambo hili ni kwamba limethibitishwa na limechunguzwa vizuri na madaktari, na kwamba alishushwa lakini hakujibamiza chini, na kwa mantikio walimuhifadhi pembeni ili kuhakikisha kwamba wanaondoka naye kuelekea katika kituo cha polisi ambacho wataendelea kumhoji zaidi. Pamoja na haya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu wote wa marehemu wamekubali sasa kuchukua mwili na kuendelea na shughuli zingine za mazishi. Na kwa mantikio nami kwa asubuhi ya leo tarehe 2 na ruhusu mwili wa ndugu Ibrahim Isa Mohamed kuweza kuchukuliwa na kuweza kuendelea na masuala mengine zikiwemo taratibu za mazishi. Pamoja na haya yote, pia niendelee kusisitiza ya kwamba mazishi ya bwana Ibrahim Isa Mohamed yatafanyika kama tu ndugu pia watakuwa wameridhia, watakuwa wameielewa na watakuwa pia wamefahamu msingi mkubwa wa kifo cha ndugu yao, yani bwana Ibrahim Isa Mohamed. Hata hivyo, kama itaonekana pia kuna upinzani wa aina yoyote, kuna jambo lolote lenye mashaka na wasiwasi, bado tunaweza tukazuia mwili huo kutokuzikwa kama sehemu sahihi ya ushahidi wa kutosha kuhusu mwili au kifo cha ndugu Ibrahim Isa Mohamed. Pamoja na haya yote, baada ya kuwasiliana jana na ndugu, waliridhia na waliniomba kwa dhati kwamba wangeomba leo mwili wa ndugu yao uweze kuchukuliwa na kwenda kuzikwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nihitimishe kwa maneno machache kwamba Askari polisi wanapoondoka nyumbani kwao, mara nyingi huwa hawaondoki kwenda barabarani wakiwa na intention ya kuua. Dereva anapoondoka nyumbani kwake huwa haondoki akiwa na intention ya kwenda kuua, kwenda kugonga. The same mtu mwingine yoyote huwa anaweza akafanya hivyo akiwa hana intention ya kuua. Lakini pia hapa tunachokiangalia ni intention, ni kusudio lile la askari katika moja kwa moja kupelekea kitu kinachoitwa kifo cha marehemu. Mtabaini kwamba mtu anapokuwa na hii severe pneumonia na pia kwenye lockup zetu akawekwa chini, manake itaendelea pia tena kumpa baridi. Kwa hiyo haya yote ni kwamba yanathibitisha tu kwamba kifo cha marehemu hakikutokana na kupigwa na jeshi la polisi, bali kimetokana na nilichokisema homa kali ya mapafu. Hii ni sawa na kusema askari wa barabarani waliokuwepo siku hiyo walikuwa kwenye mwenendo wa kawaida wa kutimiza majukumu yao, lakini zaidi walitimiza majukumu yao hasa hasa baada ya kutokea na ukaidi wa kusimama kwa gari. Lakini hata hivyo, namna ushushaji ambavyo mliuona, hakukuwa kuna kipigo cha aina yoyote kilichofanyika, na hata kule lockup alikopelekwa hakukuwa na kipigo cha aina yoyote kilichofanyika, kwa sababu tangu kwenye gari dereva huyu alionekana kukosa nguvu. Lakini kilichothibitisha zaidi kwamba anaumwa ni kule kushindwa kupumua, na ndipo kufuatilia historia yake vizuri ambayo ilikuja kuthibitishwa kwamba ana tatizo gani. Ndugu zangu, nitoe rai kwa vyombo vya dola ikiwemo wanajeshi, ikiwemo polisi, kuhakikisha wanakuwa na vifaa vinavyodetect vileo mahali popote ambapo askari watawasimamisha madereva. Hata hivyo, kuhakikisha kwamba askari wote mabarabarani wanakuwa na vifaa maalum vinavyowasaidia wao kujikinga na baadhi ya maradhi yanayoambukizwa ama kwa njia ya hewa ama kwa njia ya kugusana na kadhalika, ili kuendelea kulilinda jeshi la polisi ambalo ni msaada mkubwa katika ulinzi wa raia na mali zake. Ndugu zangu pia wanahabari, nitoe pia rai kwamba kwa kuwa pia kifo hiki kilipatikana ama kilitokea mgonjwa huyu akiwa lock up, nitoe rai kwamba na nimwagize RPC kuhakikisha anashiriki moja kwa moja mazishi na gharama ambazo zitapelekea mgonjwa huyu, ambazo zitapelekea mwili wa marehemu kuhifadhiwa sehemu husika. Maana yake RPC yeye kama msimamizi wa jeshi la polisi nchini, kwa maana ya hapa Mbeya, ahakikishe anatoa gharama za kuhakikisha tunauhifadhi mwili huu wa marehemu katika sehemu ambayo imekusudiwa.